Taarifa kwa vyombo vya habari katika makao makuu ya kikosi cha Zimamoto na Uokozi Kilimani, Kamishna wa Zimamoto na Uokozi Zanzibar Ali Abdallah Maalim Musi amesema hakuna uandikishwaji wa vijana kwa ajili ya ajira kwa sasa mpaka pale Serikali ya Mapinduzi Zanzibar itakapotangaza ajira hizo.
Tunaomba wananchi wote waelewe kuwa hakuna ajira yoyote hivi sasa katika idara zetu maalum. Tunaomba wananchi wote kutopokea taarifa hizi kwa kuwa sio za kweli, na pia tuna taarifa kuna watu wanaotoa taarifa hizi wanawatoza fedha wazee wanaowaombea watoto wao ajira. Tunatoa tahadhari kwa wale wanaowatoza wananchi fedha kwa ajili hiyo.
Akizungumza kwa niaba ya vikosi vyote vya SMZ, mkuu wa kikosi cha Volunteer KVZ Luteni Kanali Mohamed Mwinjuma Kombo amesema kinachofanyika kwa sasa ni kuwa Jeshi la Kujenga Uchumi JKU Zanzibar linaandikisha vijana wa kujitolea, zoezi ambalo hufanyika kila mwaka kwa mujibu wa sheria.
Kwa ajili ya ajira hakuna. Hicho kitu kilianzia wilaya na wakateuliwa mikoa, na sasa hivi wanataka kukabidhiwa kwenye jeshi la kujenga uchumi kwa ajili ya kwenda humo jeshini kwa ajili ya kujenga taifa, sio kwa ajili ya ajira kama inavyozungumzwa.
Kikao hicho pia kimehudhuriwa na mkuu wa kikosi cha KMKM Komodo Hassan Musa Mzee, mkuu wa kikosi cha JKU Kanali Ali Mtumweni pamoja na mkuu wa chuo cha mafunzo Zanzibar Kamishna Ali Abdallah Ali. Nikiripoti Arafa Suleiman, ZBC.